Ndugu zangu ambao mnafuatilia kipindi cha Maisha ya Ughaibuni, ambao mnatupa sapoti kubwa sana katika kipindi chetu cha Maisha ya Ughaibuni, mna tushare live zetu pia, mna share YouTube yetu pia katika stori zetu za Maisha ya Ughaibuni, TikTok na YouTube. Tuna changamoto moja ambayo ninayopitia kidogo kwenye kipindi changu cha Maisha ya Ughaibuni. Kama wadau ambao mnatufuatilia pia, mnatusikiliza na mnatusapoti pia, wadau wakubwa ndugu zangu. Na changamoto moja ya vifaa vya kurekodia ambayo kipindi chetu cha Maisha ya Ughaibuni. Changamoto inakuja kwamba ninapoanza kumrekodi mtu wa kwanza, kumrekodi vile na episode ya kwanza, episode ya pili, ya tatu mpaka ya tano, ya sita, baada ya kuwa akishaanza kuonekana sana, watu huwa wanamhoji huko nyumbani kwao au marafiki zake wanamhoji na nini, huwa anaanza kumtia vishawishi kutokuja katika kipindi changu cha Maisha ya Ughaibuni. Kwa hiyo sometimes unaweza kumpigia simu, njoo njoo, anakwambia nakuja, mwisho wa siku haji, mpaka umbembeleze sana ndo anakuja. Na sometimes anaweza kuja kurekodi, basi akarekodi kwa sio kama vile ilivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo tuna changamoto hiyo moja, kwa sababu vifaa hatuna. Tungekuwa tuna kama vifaa vya kamera, tungekuwa tuna laptop, tungekuwa tuna mic, tungekuwa tuna green light, taa ile na vitu vingine, basi tungeweza kumrekodi mtu ndani ya siku 5 au 6. Tukawa tunafanya kumrekodi kila siku. Baada hapo akishamaliza story yake yote mwanzo mwisho, ndo huwa tutarusha. Tungekuwa na vifaa, yani tungekuwa tunarusha kwa hivyo. Lakini kwa sasa hivi hatuwezi kufanya hivyo, tunatumia simu, na simu huwa ina rekodi dakika 60 tu, dakika 60 au dakika 50. Kwa hiyo baada ya kurekodi dakika 50 au dakika 60, ina maana hapo mpaka tukirusha kwenye YouTube na tukirusha kwenye TikTok, baada ya kumaliza tunavifuta kwenye simu tena, tunaanza tena kurekodi upya. Lakini endapo tutapokuwa na vifaa ambavyo hususan kabisa kwamba tunaweza tukarekodi tukaweka kwenye laptop tukavihifadhi, tutakuwa tunarusha kipande kimoja baada ya kimoja. Kwa hiyo ninachokiomba wadau ambao mnatufuatilia katika kipindi chetu cha Maisha Ughaibuni, ambao mnaguswa kwa stori zangu ambazo tunazozitoa, basi tunaomba mtusaidie mchango chochote ulichokuwa nacho, chochote ulichokuwa nacho. Kama utasema jamani mimi nina kamera, wallah, au mimi ni jamani nina pesa, wallah, au mimi bwana na mic, wallah, au mimi na stand, au mimi na green light, whatever ni, yani wewe imradi utusupport kwa namna moja ama nyingine. Ushaona, ili tuwakomboe ndugu zetu ambao vijana wenzetu, tuwape elimu ya kuwafundisha haya maisha ya ughaibuni ambao wanaenda huko nchi za nje, waangalie changamoto ambazo wanazozipitia kaka zao, baba zao, ndugu zao, ili wao wajirekebishe. Bila sapoti yako tutakuwa kipindi chetu hakifiki mbali. Umeona? Kwa hiyo tunahitaji sana sapoti zenu, mtuchangie kwa kamera, mtuchangie kwa laptop, mtuchangie kwa vifaa. Yaani kiujumla ni vifaa tunahitaji. Vifaa kwa sababu tunarekodia simu. Yaani bado tuko na, kama tunaweza tukapata mtu kama anaweza kutupa simu ambayo kubwa zaidi ya hii ya kwangu, itakuwa ni vizuri tukipata simu na tukipata laptop pia. Tutakuwa tunahamisha kwenye simu kuingiza kwenye laptop. Kwa hiyo tunaomba sana mtu support kwa hicho, na tutatoa namba zetu za simu ambayo ni 0713 21 24 34. Kuna nyingine ya Voda nitaitoa, nimesahau kidogo. Ya Voda nadhani nitaikumbuka, nadhani niliandikaga siku moja Voda. Yeah. Namba ya Voda tunayo ambayo ni 0 056 no 0756 21 24 35 ni 0 7, macho yangu yanakuwa hayaoni. 0756 0756 21 24 35. Hiyo namba ya Voda ya M-Pesa, na ile kule ni namba nyingine ya Tigo Pesa. Kwa hiyo tunaomba mtusapoti kwa hichi ambacho nini, kwa sababu kama leo tulikuwa tufanye kipindi na Raska Joy, Ilikuwa jana tufanye kipindi na Raska Joy, jana tumeshindwa. Leo tumeshindwa kufanya kipindi na mpaka asubuhi leo nimeongea naye, nimemsisitiza njoo. Akasema mida ya saa 4 atakuwa ameshafika kwenye studio pale turekodi, lakini imekwenda mpaka saa 6, saa 7 hajafika. Nampigia simu, simu yake hapokei. Mpaka saa 1 nampigia simu, simu yake hapokei. Kwa hiyo inanikuta changamoto kubwa sana kama hivi kwamba kipindi nakiandaa, akishaanza kuonekana na watu, akianza kujulikana, kwa hiyo anakuwa hawezi tena kuja, na kwa watu wanampa wanamshika masikio, ambaye bwana usiende kule na nini na nini. Lakini kama nakuwa na kamera nakuwa na nini, kwa hiyo nakuwa na mrekodi. Kwa hiyo baada ya kumrekodi tayari nakuwa na vipindi vyangu ambavyo cha mrekodi labda kama ni cha mwe au story yote nzima narekodi kwa wakati mmoja. Na rekodi story yote nzima, kwa hiyo nakuwa narusha vipande baada ya vipande. Lakini bila hivyo nitakuwa nachemka kweli kwenye kipindi changu, mtakuwa mnanilaumu kila siku, mtasema bwana BAB SEIF, mbona unashindwa kutuma vipindi kwa wakati, unashindwa kuturushia vipindi. Napenda sana vipindi nirushe kila siku, lakini tatizo tunarekodi katika simu ambayo ni dakika 60 mpaka dakika 50 ndio tunaweza kurekodi. Kwa hiyo mkitusupport kwa kamera na laptop na vifaa vingine, basi tuna uwezo wa kurekodi na tukarusha kipindi hata lisali moja hata masaa mawili. Watu ni wengi ambao wanataka kurekodiwa. Watu ni wengi sana wananifuata, wanataka niwarekodi, lakini nashindwa kuweza kuwarekodi kwa sababu mpaka nimalize mmoja ndio tuende na mwingine wa pili. Lakini ningekuwa nachika huyu mmoja na huyu mmoja, ningekuwa kila siku narusha. Lakini nataka story iende kwa mmoja mpaka tumalize ndio wa pili, kwa sababu hatuna vifaa. Lakini tungekuwa tuna vifaa, basi ningeweza kurekodi wote, tungekuwa tunarusha kipindi kimoja baada ya kimoja. Unakuwa unapenda kuangalia cha nani, unamtafuta jina lake unaliangalia. Kwa hiyo ni hivyo. Alafu sasa hivi pia kwenye YouTube yangu pia nimeweka kwenye sehemu, kuna sehemu pameandikwa playlist. Hiyo playlist ukiingia kwenye ile playlist pale, ukibonyeza playlist pale inakuletea video zote za watu na majina yao. Kwa hiyo kama unataka kuingia kwa Raska Joy, unabonyeza pale Raska Joy, zinakuja video zake kuanzia 1 mpaka 19. Ukija kwa YC hivyo hivyo 1 mpaka 20 na ikija kwa Siga hivyo mpaka 73. Kwa hiyo vipande sasa hivi viko kwenye playlist. Ingia kwenye YouTube yangu, angalia kwenye playlist hapo, utaweza kuziona hizo video zote za jamaa ambao walipita maisha ya ughaibuni. Kwa hiyo tunajitahidi jamani, mtusapoti na chochote ulichokuwa nacho, yani utuchangie chochote ulichokuwa nacho, utuchangie kifedha au aidha kikamera au laptop, basi wewe tuchangie. Nyinyi ndio wadau wakubwa ambao mnatusapoti sisi. Kwa hiyo na sisi support yenu tunataka tuione hapa sasa, bwana BAB SEIF na kitu fulani hicho hapo, basi mimi nitakushukuru sana ili kipindi chetu kiende zaidi insha Allah. Nyinyi ndio wadau wakubwa. Nashukuru, sina maneno mengi ya kusema, cha msingi ni hicho nilichozungumza. Tufanye mchango, donation wa kila mmoja ili mradi kipindi chetu kiende kisasa zaidi na tupate vifaa zaidi. Kwa hiyo ni hivyo basi.